Karibu Swaif Souq, hitaji lako ndo kipaumbele chetu. Ilikuwa kama masihara baada ya kutangaza kiwanja ambacho kinauzwa kwa shilingi milioni 6 na utakilipa kwa muda wa mwaka mzima. Alianza kununua kiwanja hichi kwa shilingi 500,000 na tukamruhusu ajenge. Akajenga foundation na kiwanja hicho alipaswa kukilipa kwa muda mwaka mzima, na huku akaruhusiwa kujenga. Akafanikiwa kujenga kozi 5 kama video jinsi inavyokuonesha, bila gubu, bila dhihaki, bila kumkera, kwa sababu alitimiza masharti yote ya mkataba na kuufata ipasavyo. Akafanikiwa kufunga mkanda nyumba yake, na kiwanja hichi kilikuwa kina ukubwa wa nyumba pamoja na fence ya mbele, nikizungumzia futi 50 kwa futi 50. Alifanikiwa baada ya kufunga mkanda na kuweza kunyanyua tofali zake kozi zinazoendelea. Hakukata tamaa. Alifika wakati wa kufunga linta, hali ya kuwa hapo tayari kiwanja hicho amelipia shilingi 500,000, zikawa zimebaki shilingi milioni 5,500,000, kwani thamani ya kiwanja hicho kilikuwa ni shilingi milioni 6. Alifanikiwa kutaka kuwezeka, na tayari video inaonyesha jinsi gani mafundi wenye kuwezeka washaanza mfumo wa kuwezeka na kuweza kupanga boriti na kadhalika. Kiukweli Swaif Souq hatuna ndoto ya kuwa matajiri, bali ndoto yetu ni kutimiza ndoto za wenzetu. Mradi huu ulikuwepo Mwera Pongwe, msikiti mdogo. Ni viwanja ambavyo tuliweza kuviuza kwa muda wa mwaka mzima, na mwanzo ulitakiwa utoe shilingi 500,000 na kila mwezi 500,000. Alifanikiwa kuwezeka nyumba yake, na hapa nakwenda kukuonesha nyumba yake ndani jinsi ilivyokuwa na ramani yake. Hapo ulikuwa tayari ishakatika mwezi mmoja na tayari ametoa shilingi milioni 1, ikabakia shilingi milioni 5. Hapo kama jinsi tunavyoona, hilo ni jiko, lakini hiyo ni korido. Hichi ni choo cha public, lakini kuna chumba ambacho kisokuwa na choo. Hicho hapo mbele yako ni chumba master. Hichi ni master na chumba chingine ni master. Nyumba hii ina vyumba vitatu, viwili master, jiko, dining pamoja na choo cha public. Vile vile ina fence mbele yenye upana wa futi 14 na urefu futi 30 pamoja na kisima. Wacha nikuoneshe mwonekano wake wa nje ili uweze kuiona vizuri zaidi. Badala hapo akaanza kupiga fence kama jinsi unavyoiona, na mafundi wengine wakawa wamekuja kwa lengo la kumalizia finishing ya ndani taratibu taratibu. Naamini kupitia simulizi hii utakuwa ushafahamu dhamira na lengo, tukisema hitaji lako ndo kipaumbele chetu. Bado hujachelewa, viwanja tuko navyo na vya kulipa kwa installment kama mdada huyu alivyofanikiwa. Watu ndani waliendelea kufanya finishing kama jinsi unavyoona nyumba yake ilivyokuwa nzuri. Hapo ulikuwa tayari ni mwezi wa tatu, alikuwa tayari ameshatoa shilingi milioni 2,500,000 katika swala zima la kuweza kulipa kiwanja kidogo kidogo. Ikabakia shilingi milioni 3,500,000. Tayari nyumba ishamaliza fensi. Nitakuonesha nyumba jinsi ilivyokuwa nzuri sana, huwezi kuamini. Swaif Souq tunahakikisha kwamba una uwezo kujenga taratibu. Kwa mfano, ukiwa na shilingi milioni 10, nyumba yako inaweza kufika juu, na tayari pesa hiyo hiyo kanunua kiwanja, na upo uwezekano tukakwazima na matofali, na kama una gubu ukaondoka na gubu. Swaif Souq tunasema ujenzi ni rahisi sana ukiwa na milioni 10 tu kupitia Swaif Souq, basi upo kwako. Mashallah, hii ndo nyumba yake ilipofikia mwanadada huyu.
Anaishi kwa furaha, halipi kodi. Sasa hivi anamalizia tu pesa ya kiwanja kwa kulipa kwa installment na tayari ameshahamia. So kwa maelezo zaidi ni 0776 56 41 56 ama 0714 24 95 14. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndo kipaumbele chetu.